Habari kati mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutam TV, matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale ulipo unapoendelea kufata matangazo yetu kutoka chaneli yetu ya Tukutam TV. Tupo mashariki mwa nchi ya Kongo. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV, aliyoko nyuma ya kamera mwite John. Kwa siku ya leo ni kwamba kila tariki 1 mwezi wa 8 kila mwaka kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe ni kanisa mojawapo lililopo huko Afrika ya Kati Mashariki, na hivyo linakwenda kusherekea kila mwaka tariki 1 mwezi wa 8 kusherekea sherehe kubwa ya waumini wote wa kanisa hilo la Tatu Malikia wa Ubembe. Na mwaka huu wa 2025 mkutano wa kanisa hilo la kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe umekwenda kupelekwa huko ndani ya jimbo la Tanganyika katika eneo moja au kijiji ambacho kinaitwa Mtoa, ni katika moja kati ya miji mikuu ya Kalemie. Hivyo kiongozi mkuu wa kanisa la Tatu Malikia Ubembe Neno wa Pili ambaye anajulikana kwa jina la Jean Schwabe katika jina lake la mwili kama inavyojulikana na waumini walio wengi. Hivyo katika jina la kiroho anaitwa Neno Waiselelwa Neno wa Pili. Alikwenda kuwasili huko mjini Kalemie na kwenda kupokelewa na baadhi ya waumini walio wengi wa kanisa hilo la Tatu Malikia wa Ubembe. Hivyo na baada ya hapo aliwasili kunako mkutano mkuu, eneo ambalo utakwenda kufanyika mkutano ambao unakwenda kukusanya waumini wa kanisa hilo la Tatu Malikia Ubembe kutoka eneo mbalimbali. Na hapa kama unavyoona kuna kwenda kuonekana na wafalme walio wengi, waumini wa kanisa hilo wakimiminika barabarani wakikwenda kumpokea kiongozi huyo ambaye ni Weselelwa Neno wa Pili, wao wakimkamata kama vile Mungu wao, mtu Mungu kweli, baada ya kufariki au kifo cha aliyekuwa msimamizi au kiongozi mkuu wa kanisa hilo Tata Waiselelwa. Mpenzi mtazamaji, endelea kufata ni namna gani waumini walimiminika barabarani kwenda kumpokea Weselelwa Neno wa Pili. Hivyo na kuachia muda uangalie ni shamra shamra na shangwe ambazo zilikwenda kufanyika. Usisahau kuendelea kuungana nasi kwa sababu tutakuletea matukio mbalimbali ya kanisa hili la Tatu Malikia Ubembe huku mjini Kalemie.